Ambazo zimekuwa kero kwa jamii. Kwa mfano, tunashangaa sana kuona hadi leo eti bado wanawake wanakeketwa. Hii inahuzunisha sana. Lingine linalohuzunisha sana, kuna baadhi ya familia za Kiafrika kuendeleza mila potofu za kumwezesha mtoto wa kike wakati anatakiwa kuendelea na masomo kwa madai eti mtoto wa kike hana faida yoyote ndani ya familia. Kumbe ni tamaa zao tu za kutaka mali kwa kuwauza watoto wao. Hii inasikitisha sana na pia inakera sana. Tunaomba kilio chetu kiwafikie jeshi la polisi kuongeza bidii kubwa ya kuwakamata wakeketaji wote, wabakaji wote, walawiti wote, bila kusahau wanaume wanaowarubuni watoto wa shule kwa chips kuku na hatimaye kuwajaza mimba zisizotarajiwa. Na tena tunaomba serikali kutokomeza kabisa tabia ya baadhi ya koo ambazo bado hadi leo zinaendeleza mila potofu. Na ninarudia tena, wakamatwe wote na kupewa adhabu kali ili hiyo fundisho kwa wengine. Asante.